Hii ni Habari Kwanza.
Ni operesheni iliyochukua muda wa masaa 4 ya kuwasaka walanguzi wa vifaa hivi vya kujikinga na ugonjwa hatarishi wa virusi vya korona. Operesheni hii inaongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii ya Mufindi ambaye pia ndiye mkuu wa wilaya. Baada ya kuzungukia maduka kadha na kubaini kuwepo kwa ulanguzi wa baadhi ya vifaa hivi kwa bei ghali, hapa tunamtuma jamaa huyu kama chambo kwenda kununua moja kati ya vifaa hivyo.
Nenda kwenye lile duka la dawa lile pale.
Okay.
Sawa.
Sawa.
No, lile pale. Lile liloandikwa duka la dawa lile.
Ah, lile tunaliona pale.
Linaloonekana lile, sawa eh? Kanunue nini? Maski, sawa eh? Alafu hiyo maski kwanza uliza bei, anauza shilingi ngapi maski moja, sawa? Tumekupa shilingi ngapi? 5,000, sawa? Kachukue maski, sawa eh? Kwa bei atakayokupa yeye. Sawa? Alafu uje utuletee.
Tunalia. Mkono tunalia.
Amekupa?
Eh.
Shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Hebu tufungulie. Ziko ngapi?
Moja.
Mara baada ya kukutana na sekeseke hili,
Ulizowakatia wateja wako. Kwa nini? Una kwa nini? Yaani wewe ndio unataka kukwepa, unakwepa kodi ya serikali eh?
mkuu wa wilaya akazungumza na wananchi na kutoa maagizo kwa wamiliki wa maduka ya madawa.
Kwenye duka hili tumekuta ile mask inauzwa shilingi 5,000 kinyume kabisa na maelekezo ya serikali. Hii hapa. Hii hapa shilingi 5,000. Jamani, hii hapa shilingi 5,000. Sasa hii hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Serikali yetu imeshatoa maelekezo na rais umeona leo Dr. Magufuli ameongea vizuri sana. Na mimi naomba nitoe onyo kwa wafanyabiashara wengine katika wilaya ya Mufindi ambao wanataka kutumia hili janga kuwanyonya wananchi. Tutawashughulikia kama ambavyo tumeanza kumshughulikia huyu. Tunaelewana jamani? Tunaomba na nyinyi mtoe taarifa pale ambapo una taarifa kwamba kuna mahali inauzwa kwa bei ya kuruka, mtuambie, sisi tutamkamata hapo hapo. Niwashukuru wananchi walionipa taarifa kutokana na hili. Na mimi sikufanya ajizi, haraka haraka nimekuja tumemkamata, anakwenda polisi.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ameendelea kuhamasisha wananchi kujikinga na ugonjwa huu hatarishi na kwamba zoezi hili la kuwasaka walanguzi hawa litakuwa ni zoezi endelevu na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayekaidi maagizo ya serikali.
Hii ni Habari Kwanza.